Tunaye Monalisa hapa, msanii wa filamu asiyezeeka wala hachuji, kila siku mbichi, kila siku unaonekana hivi. Mambo vipi Monalisa?
Safi.
Hongera sana kwanza, muonekano wako umekuwa uki maintain miaka nenda rudi.
Asante.
Wengi wanajiuliza umri wako kama uzeeki au haukui, una umri gani?
Mi bado kijana mdogo sana. Umri wa kijana ni miaka mingapi?
Kuanzia labda
18 mpaka
mpaka labda sijui 35 au
basi mi bado kijana. Bado kijana.
kabisa. Nini kinakufanya huwe hivyo?
Kwanza ni Mungu tu. Pengine na ingine ni kujituliza, kujitambua, kulala vizuri, kufanya mazoezi, kula kwa kiasi, maji mengi. Hivyo.
Kujituliza huku hau yani.
Si swampi swampi sana nini, situmiki tumiki.
Ukitumika leo unazeeka.
Hiyo umesema wewe.
Okay, hongera sana. Na pia kwenye filamu Uchuji, yani day one watu wamekuona kila siku wanakuwa na hamu na wewe kuendelea kukuona pia. Na bila shaka labda ni kwa sababu labda namna unavyoigiza na ubunifu wako. Wewe hili unaliona?
Sijui. Sijui, ila mi huwa nina nani yangu moja nasema kila kazi mpya ninayofanya kwangu ni kazi ya kwanza. Yaani kila kazi ninayoifanya kwangu ni kazi ya kwanza. Nasahau kama nilishawahi kufanya kazi 200 huko nyuma. Kwa hiyo naifanya kwa kiwango cha hali ya juu. Pengine.
Okay. Okay, na ujio wa sinema zetu na mtindo huu wa filamu nne leo zinazinduliwa hapa, tamthilia nne zinazinduliwa hapa.
Tamthilia.
Unaonaje hii?
Kwa kweli kwanza ni kitu kizuri sana, ni jambo kubwa sana ambalo chaneli ya sinema zetu imeamua kufanya. Tamthilia nne kwa wakati mmoja sio jambo dogo. Limewapa filmmakers ajira, kwa sababu ukiangalia kwenye tamthilia moja labda inabeba hata watu 50. Kwa hiyo hapo unaongelea watu 200 pamoja na familia zao wamepata kula kutokana na kazi hii ya filamu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho wamekifanya, lakini tu ukiachana na kwamba watu wamepata ajira, lakini heshima inarudi. Watu tayari sinema za Kitanzania zilikuwa zinapotea, tamthilia za kibongo zilikuwa zinapotea, watu walikuwa wanazihitaji sana. Hata ukiangalia maoni mengi kwenye chaneli yao walikuwa wanalalamika kwamba tumechoka filamu zile zile za zamani, tunataka kitu kipya. Nadhani wao wenyewe wamesikia na wamelifanyia kazi. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo kubwa, ni jambo la kihistoria. Mimi nawapongeza chaneli ya sinema zetu, lakini pia nawapongeza na producers wote ambao wamepata nafasi, na waomba kwamba wafanye kazi nzuri ili watazamaji wasiweze kulalamika sasa wakaanza oho, yani wanaturudishia mambo yale yale ya kizamani. Wafanye kazi nzuri, watu wasipende, na sisi pia wengine tulio nje ambao hatukupata nafasi ya kuonyesha uwezo wetu, ili na sisi tupate pia, watu waendelee kutuamini, tufanye kazi nzuri.
Okay.